Kuwa ni sherehe ya kukata na shoka Jumamosi hii tarehe 25 mwezi wa Januari mwaka 2025. Barabara zote zinaelekea kwa boma lake Moffat Mutua na Esnas Machuma.
Ng'ombe nasekhwo mwana. Ng'ombe nasekhwo mwana.
Kwa wale wanajiuliza watafika vipi kwa boma lake Moffat Mutua na Esnas Machuma, maelezo haya hapa. Kwa wageni wa kutokea maeneo ya Kimilili, Chwele hadi Mayanja, watafika Mayanja Junction, kisha watageukia barabara ya kuelekea Malakisi, kisha wataelekea hadi Miluki, wateremke hadi Netima. Baada ya kufika Netima, wataelekea hadi katika mtaa wa Kisawai, kisha wataona unga na tawi la ndizi njiani itakayowaelekeza kama ishara. Na kwa wageni wa kutokea maeneo ya Bungoma na vitongoji vyake, watatumia barabara ya kuelekea hadi Mayanja, kisha watageukia njia ya kuelekea Malakisi, kisha wataelekea hadi Miluki, Netima hadi mtaa wa Kisawai. Wataona unga njiani na tawi la ndizi njiani kama ishara ya kuwaelekeza zaidi. Na kwa wale watakaotokea maeneo ya Nalondo na Kabuchai, wataelekea hadi Mayanja, kisha watageukia njia ya kuelekea Malakisi, kisha wapite Miluki, wafululize hadi katika mtaa wa Kisawai, kisha katika maeneo haya ya Kisawai wataliona tawi la ndizi na unga njiani kama ishara itakayowaelekeza zaidi. Kwa wageni wa kutokea maeneo ya Lwakhakha na vitongoji vyake, wataelekea hadi Kolanya. Baada ya kufika Kolanya, wataelekea hadi Malakisi, kisha watatumia pikipiki hadi katika eneo la Sango, kisha watumie barabara ya kuelekea maeneo ya Kisawai. Kisha katika maeneo haya ya Kisawai wataona unga na tawi la ndizi njiani kama ishara itakayowaelekeza zaidi. Kwa wale watakaotoka maeneo ya Malakisi na vitongoji vyake, watatumia barabara ya kuelekea Sango, kisha baada ya kufika Sango wataelekea hadi Mayanja, kisha wataelekea hadi maeneo ya Kisawai, kisha baada ya kufika Kisawai wataliona tawi la ndizi na unga njiani kama ishara itakayowaelekeza kwa maelekezo zaidi. Na hatimaye kwa wageni watakaotokea maeneo ya Masielo na Netima wataelekea hadi eneo la Kisawai, kisha wataona tawi la ndizi na unga njiani zitakazowaelekeza kama ishara.
Omwana wase yuno amanyile khukhweya munju.
Kikundi cha Team Gulf Bungoma One Family ni kikundi kinachoongozwa na Naomi Wanyonyi akiwa mwenyekiti wa kikundi hicho, akifuatiwa kwa karibu na msaidizi wake Metrin Juma, akifuatiwa na Helen Wanyonyi akiwa mwandishi kwenye kikundi, akifuatiwa na Crispina Chonge akiwa msaidizi wa mwandishi, akifuatiwa na Claire Nanjala akiwa pia msaidizi wa mwandishi, Anet Khaemba akiwa mweka hazina kwenye kikundi, akifuatiwa na Clarice Nyukuri akiwa mwandishi wa maandalizi, Moffat Mutua akiwa msimamizi wa nidhamu kwenye kikundi, akifuatiwa na msaidizi wake Doreen Baraza, Sara Sitati akiwa mshauri wa kikundi hicho, Kennedy Ndalila akiwa msaidizi wa maandalizi, Pamela Wepondi akiwa msimamizi wa kifedha kwenye kikundi, akifuatiwa na Nancy Khaemba akiwa mhesabu wa kifedha, Gerard Wanyonyi akiwa mwakilishi wa wanachama kwenye kikundi hicho, Daniel Wanjala akiwa msimamizi wa masuala ya welfare, yani masuala ya ustawi, hatimaye Charity Wafula akiwa msaidizi wake. Kwa wale wanaotaka kujiunga na kikosi hiki cha Team Gulf Bungoma One Family, wanaweza wasiliana naye mwenyekiti Naomi Wanyonyi kwa nambari zifuatazo: 0791866035 au 0791866035, au pia wanaweza wasiliana naye mweka hazina Anet Khaemba kwa nambari zifuatazo: 0799198587 au 0799198587, na utapewa maelekeo zaidi jinsi ya kujiunga kwenye kikundi hicho.
Musinde. Wala muje mwibula mukhana. Wala muje mwibula mukhana.
Ni Jumamosi hii, ni Jumamosi hii isiyokuwa ya kukosa. Kwa wewe unayesikia ujumbe huu, mwalike mwenzio amwalike mwenzake, maana sote tumekaribishwa. Kwa maelezo zaidi unaweza piga simu kwa nambari zifuatazo: 0702759661 au 0702759661. Usikose kumwalika mwenzio, maana sote sote tumekaribishwa.
Ng'ombe nasekhwo mwana. Ng'ombe nasekhwo mwana. Webasa kwa umbe.